Tumekubaliana ya kwamba tutakuwa na nyongeza ya 20% kwa kila route. Because sasa kama mafuta imepanda, lazima na sisi tuweze kuongeza bei ili ya kwamba tuweze kupata faida kwa ile kazi tunafanya. Naelewa ya kwamba hata kama kuko na shida, ukweli ni kwamba maisha imepanda na imepanda kila mahali.
Jina yangu ni Kamwatu Malonza, chairman wa matatu Mwingi. Ile mimi naweza sema ni tulikuwa tumeona serikali ikasema mafuta yatakuja, mafuta yameteremke, lakini saa hizi tunachosema mafuta imepanda juu zaidi. Hata saa hizi tunaongea, abiria wanalalamika juu ya watu wa magari, na sisi si watu wa magari tuko na shida. Juu sasa mafuta ikipandishwa lazima gari zipande. Juu saa hizi ukiangalia vile mafuta imepanda, hata saa hizi tumeshangaa kuona hata watu wale wako na magari wanajaa kuwa abiria. Wanaingia magari ya abiria, mtu anashindwa na kutembea na gari yake juu ya shida ile iko. Sasa hatujui nini na vile serikali ilikuwa imeongea vizuri ikasema eti mafuta yatateremshwa, lakini kwa saa hizi shida imeshindikana, hata kila mtu analia, abiria analia, wengine ni watoto wa shule, mzazi amelipa school fees, pia ni shida. Lakini sasa hizi hatuna lingine la kusaidia. Mimi kama chama ni ama watu wa magari, hatuna usaidizi wowote tunaweza kusaidia mwananchi wa kawaida. Juu kusaidia mwananchi wa kawaida ni mafuta yateremke. Pia mafuta yakiteremka, na sisi tunaweza kuteremsha gari, lakini mafuta yakipanda, lazima tupandishe gari juu hata sisi kupenda kwetu ni kulingana na vile hali ilivyo na maisha. Kusema kweli, imejaa kuwa mangumu juu kila kitu iko bei juu, kila kitu imepanda, kila kitu imepanda, kila kitu imepanda. Sasa hizi hatujui njia la kufanya, lakini tutaendelea hivyo tu. Sasa mambo ile tumeacha sasa, tutaachia Mungu. Juu Mungu ndiye ako na uwezo wa kila mtu.
Majina naitwa John Kitonga Mwasia kutoka hapa Mwingi. Mi ni mfanyikazi wa bodaboda, na kwa wakati huu vile maisha sasa imekuwa mangumu sana, juu mafuta imeenda juu zaidi, na tukifanya kazi hakuna kitu tunapata. Ukiweka lita 1 ni 200, na ukibeba customer anakuambia nalipa 100. Sasa hiyo tunaenda hasara na maisha imekuwa ngumu sana sana sana. Sasa kwa vile sasa saa hii tukifanya kazi ukipata faida kama 200 ama 300, ukienda kwa chakula naye iko juu sana. Huko bei ya unga iko juu, juu tunauziwa mfuko moja ya kilo 2 240. Sasa ukiongeza mafuta ununue kama mafuta, hakuna kitu unaenda naye nyumbani, na familia inataka kula, uko na watoto wanasoma, wanataka fees. Sasa hakuna kitu tunapata, saa hii ni hasara tu.
Ay, go. Ngoje ya Probox, tukameke ati. Ngoje ya Probox. Tutoje. Wa more. Umwe. Twambo kozanga ũvisa vaa kauta. Ndivyo ndengoza. Vitĩtwe.
Ni story ikata ways.